Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bado mitandao mbalimbali ya kijamii ikiendelea kupata ladha nzuri ya habari za burudani tofauti tofauti kutokea katika tasnia ya sanaa na burudani kwa ujumla hapa Tanzania. Ni jina moja tu ambalo lina trend kwa sasa, limekuwa maarufu sana katika vichwa vya watu, ni BASATA. Hivi karibuni tulishuhudia kuwa jina la mtu mmoja maarufu sana, Dr. Shika, kuwa maarufu sana, baadaye kuja kushuhudia ile issue ya kina Papii Koch pamoja na baba yake Babu Seya ikaja kutrend kinoma, na Dr. Shika kaja kuzungumza kwamba hiyo issue ya hao watu kutoka, mimi hawezi kuniaimisha kwenye game au hawezi kuchukua mikoba yangu ya mimi kuendelea kuzungumzwa, kwa maana ya kuendelea kutrend kinoma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na hata kuzungumzwa kwenye vyombo vya habari. Lakini right now tunazungumza BASATA, neno lipo kichwani sana, na hususan kwa wasanii na wale wapenzi wa music kwenye mainstream ya muziki wa Bongo Flava nchini, kuhusiana na ile kufungiwa kwa nyimbo za wasanii mbalimbali hapa nchini, ikiwemo kipenzi cha watu wengi wapenda burudani nchini Diamond Platnumz, nyimbo ya Waka Waka na Hallelujah. E bana, ishi kubwa ya kufahamu kwako. Unakumbuka ilikuwa March 7 mwaka jana 2017, alikuwa mtangazaji wa zamani wa Clouds FM DJ Fetty Richards alihudhuria na kuweza kushika ama kuhost show ya XXL akiwa na watangazaji wengine kama kina B Dozen, na tunaambiwa Adam Mchomvu aliweza kukacha na ule utani, jokes mbalimbali ziliendelea na Fetty alifunguka kwamba Adam nilitamani sana kumkuta lakini amenikimbia. Anyways, sasa tunafahamu kwamba mtangazaji huyo aliachana rasmi na kazi ya kuwa mtangazaji wa Clouds FM. Ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka 2015. Yeah, alitangaza kuachana rasmi na kazi ya utangazaji. That's why kubaki na business zingine za maisha yake. Ameanza kutikisa tena kwenye masikio ya wapenzi wake walikuwa wameimisi sana sauti yake baada ya posti za awali kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuambia mashabiki zake kwamba vipi nikianza itakuwaje? Ilikuwa ni siku ya Jumanne usiku alipoposti picha kipindi hicho akiwa Clouds FM, anaonekana mbele ya kipaza. Ni picha ambayo inamtambulisha. Aliposti kwenye Instagram na kuandika kwenye caption yake, nianze tizi au, akiwauliza mafansi wake. Tuliona wengi ambao waliweza kucomment, bin_Maya, anza tu mama. William_K alisema tizi hiyo vipi, akati we mkali wao. Wengine akasema rudi Clouds mama. Alikuwa ni Shamsa Mail. Lakini wengi ambao waliweza kufungua na kudai kwamba e bana, sisi tumemiss sana sauti yako, that's why tunahitaji urudi. Lakini hakuchelewa, alipost tena picha nyingine akiwa Clouds FM wakati huo na kuandika kwenye caption, tizi limeanza, dot you want me back, akiwauliza unahitaji mimi nirudi, weka comment zako zifike 1000, mama la mama hewani. Yani akimaanisha baada ya comment kufika 1000 yeye ndo ataweza kurudi hewani. Sasa alikuwa ni akiwajoki watu kwamba je, nitaweza kufikisha comment 1000? Design kama watu wanamfuatilia bana, zimefika. Na zilipofika 1000 akaposti tena kwenye Instagram yake picha akiwa Clouds FM, amevaa headphone, yuko mbele ya kipaza, anaonekana mpendeza kinoma noma. Akasema fyu, akaweka emoji fulani akaandika 1000 emoji tena shida. Now stay tuned for official statement, I love you all. Anasema sasa hivi kaa vizuri, kaa mkao wa tayari tayari kwa maneno mazuri na wapenda wote. Akamaliza hivyo. Naona mshikaji mmoja anaita anatumia Kiba Mondi underscore account hii anatumia jina hilo, imecomment na kuandika on air. Lakini Bugosh ameandika welcome back home mama, tulikumisi sana kuisikia sauti yako. Mayanja Fabian underscore TZ oyo ndo ameweza kucomment kihivyo, akaweka hashtag welcome back at the best Fetty. I can't wait, yani siwezi kusubiri sasa, inabidi uanze tu. Rose Mkinga ameandika oyo DJ Fetty, ndio zilikuwa nyingi, mimi sawa chawa mkubwa na kusubiri mami ro nyingi sana. Of course watu wanamkubali sana, mmoja kati ya watangazaji ambao una vibe la kutosha unapokuwa kwenye program ya entertainment na anakuwa na swaga za kipekee sana, anavutia sana na ni moja kati ya role models wa watu ama watangazaji wengi Bongo na hata wa nje, kwa sababu na ni maarufu pia, sio Tanzania peke yake. Au tunamkuza nini? No bana. Lakini issue ambayo mimi alikuja kunifurahisha sana, Fetty amepost kwenye Instagram yake akaweka clip video ya jamaa moja akiwa anasikiliza reggae, mshikaji kama anacheka hivi, wimbo ambao unampongeza mwanamke ambaye anafanya vizuri. Sasa mshikaji akawa kama anacheka mwanzoni wakati beat inaanza, wimbo ulipoanza kuimba sasa akawa analia hivi, yani analia kwa furaha, si kwa huzuni, kwamba da Anafurahi hadi machozi yanamtoka, anatoa sauti hivi. Sasa kumbe Fetty alikuwa anamaanisha kumpongeza mwanamke mmoja ambaye anajituma na anafanya vizuri na kazi yake inapendwa, ambapo maelezo yake kwenye caption alikuwa anampongeza Mami Baby, mtangazaji wa Clouds FM kipindi cha XXL, kwamba anafanya vizuri sana na ndio maana akaamua kufanya hivyo. Lakini nimeona mtu wa kwanza kucomment kwenye hiyo posti alikuwa ni Mami Baby kwa kuandika, niliposikia kwamba DJ Fetty anarudi kwenye utangazaji nikampa hiyo surprise. Kumbe Mami Baby alimwandalia kitu special DJ Fetty baada ya kusikia kwamba anarudi kwenye kazi ya utangazaji. Sasa mijadala inaibuka, watu kwenye korido mbalimbali wanazungumza. DJ Fetty ametangaza kurudi rasmi kwenye utangazaji. Je, anarudi wapi? Anarudi Clouds FM au wapi? Ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza na mafans wake wamekuwa wamemshauri sana arudi. Alipouliza kwenye ile post yake ya kwanza, je, nianze tizi au aliwauliza mashabiki wake? So alipata comment nyingi sana kwamba anza tu mama, tunakubali sana. Sasa unakumbuka nishawahi kukutajia listi ya majina manne ambayo yalitajwa kwamba wataenda kuwa watangazaji wa Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio. DJ Fetty amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatajwa kwenda kufanya kazi ndani ya Wasafi TV na Wasafi Radio. Je, ujio wake au kutangaza kwake, anarejea katika kazi yake ya utangazaji, ataenda Clouds FM au ataenda Wasafi Radio ama Wasafi TV? Wewe unadhani ataelekea wapi? Dondosha maoni yako chini ya video hii. Mimi naitwa Madi Rashidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.